Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Kwenye kichwa, kwenye shavu na kwenye mkono, vidole vitatu vilivunjika. Wakalipa shilingi milioni 3, lakini wakapewa advance kwanza shilingi 400,000.
Daudi Godfrey Ayo, mkazi wa kata ya Imbaseni wilayani Arumeru mkoani Arusha, anadaiwa kushambuliwa na watu wawili nje ya geti la nyumbani kwake wanaodaiwa kukodiwa na mwanamke anayeishi naye kwa lengo la kutaka kumuua. Baba mzazi wa kijana huyo Thomas Ayo akizungumza na waandishi wa habari amesema tukio hilo lilitokea usiku wa Disemba 24, 2023 nyumbani kwa mtoto wake Momela, ambapo watu wasiojulikana walimvamia akiwa anaingia nyumbani kwake akijaribu kufungua geti, ndipo watu wanne walijitokeza na kuanza kumkatakata kwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake. Ameongeza kwamba kwa sasa baada ya tukio hilo mtoto wake hayuko vizuri, lakini awali walikuwa na mgogoro na mke wake na amekuwa akisuluhisha, lakini mwanamke huyo anadaiwa kukodi watu kwa ahadi ya shilingi milioni 3 ili wamuue, huku akitoa kianzio cha shilingi 400,000.
Majina yangu ni Thomas Ayo, ni baba yake na Daudi ambaye alikatwakatwa.
Nini kilitokea mzee wangu?
Hebu tusimulie wewe ulivyopata taarifa mpaka kijana hii leo, nini kinachoendelea?
Ulipata taarifa
Yaani ilikuwa tarehe 25. Tarehe
6
26. Tarehe 26. Huyo mke wake na Daudi kanipigia simu, kaniambia mume wangu amekatwakatwa.
Saa ngapi?
Tulienda polisi,
Ndio.
tukaambiwa kwamba taratibu zinachukuliwa, na mpaka sasa hivi kinachoendelea sasa hivi mimi sijui, kwa sababu sasa hivi Daudi amechanganyikiwa kwa mapanga aliyokatwa, hawezi hata kuongea, hajui anachoongea, amekuwa kama kichaa. Kwa hiyo ndio nikasema kwamba niongee badala yake mimi kama baba yake, niongee na waandishi wa habari, kwa sababu naona jambo hili halitakuwa vizuri kama nikimwachia mwenyewe, hawezi kuongea, amechanganyikiwa. Ndio kuna watu ambao wameshikiliwa.
Kutokana na hizi tuhuma.
Kuna mmoja ambaye alishikiliwa ambaye ndiye alimkatakata na akazungumza wazi kwamba ni yeye aliyemkatakata na ametumwa na mke wake na Daudi. Wakalipwa hela, wakalipwa shilingi milioni 3, lakini wakapewa advance kwanza shilingi 400,000. Wakimaliza kazi ndipo wakachukua hizo nyingine. Kwa hiyo huyo ametamka wazi na imeandikishwa mahakamani. Alipelekwa mahakamani na akakiri kwamba ni yeye na ametumwa na huyo mke. Alafu mwingine ambaye amekamatwa ni kaka yake na huyo mke ambaye message zilikutwa anawasiliana na hao wahalifu. Kwa hiyo na yeye yuko ndani pamoja na huyo mke yuko ndani. Jaribio lilianza tangu kipindi cha Christmas, tulivyosikia sisi kwamba alikuwa anafuatiliwa, amefuatiliwa kwa muda, lakini hili la sasa hivi la tarehe hizo hiyo 26 likafanikiwa, lakini hawakuweza kumuua. Ndio jambo ambalo tunamshukuru Mungu kwamba hawakuweza kumuua.
Vijana wametokea wapi na wapi kwa lengo hilo la kutaka kumdhuru au
Kuna vijana waliokodishwa kutoka Dar es Salaam ndio wa kwanza, hao walishindwa. Nafikiri jinsi tulivyosikia sikia walitofautiana bei ile ya waliokuwa walipwe
ili watumie?
ile watimize, wakaacha. Sasa hao ndio waliokubaliana kwa shilingi milioni 3 kwamba wakamuue. Walitokea kwenye kata hii ya kwetu. La kwanza lilishindwa, ili la pili ndio wakatekeleza.
Okay. Kijana wako.
Kijana wangu ameumia kichwani na mkono, kwenye kichwa, kwenye shavu na kwenye mkono, vidole vitatu vilivunjika. Jaribio hili Ninavyoona mimi na picha kidogo kwamba wana migogoro ya muda mrefu. Huyu mwanamke ana mgogoro na wote, yaani hao wana migogoro yao ya siku nyingi. Kwa hiyo mwanamke anasema, na hata mimi aliwahi kuniambia kwamba huyu kijana wako ananitesa, lakini itafikia mwisho. Kuna mwisho, hata nitesa tena. Na kuna wakati nimeamua ugomvi wao, akaniambia, akanitamkia mimi mwenyewe kwamba mimi nimetoka kanda ya ziwa. Kwa hiyo kuliko nimwache huyu, mmoja ataenda kaburini na mwingine ataenda magereza. Kaniambia mimi hii migogoro, huyu mwanamke anasema kwamba Daudi ni mlevi.
Okay.
Kwa hiyo anamfuatilia kila wakati, kama Daudi hajawahi kuja nyumbani, anamfuatilia kwenda kumchunguza yuko wapi. Ndio. Kwa hiyo alikuwa anataka Daudi akae naye wakati wote pale nyumbani. Huyo mwanamke sasa hivi, huyo mwanamke ni polisi, ni mfanyakazi, ni polisi, ni afisa upelelezi, kituo cha Usa River.
Okay. Na kwa sasa iko wapi?
Sasa hivi yuko ndani, aliwekwa ndani.
Iko ndani.
Ndio. Sasa hivi kinachoendelea sijui kwa kweli. Hapana. Ndio nilisikia kwamba wanakwenda kupima DNA, lakini mpaka sasa hivi sijapata majibu kwamba ilikuwaje.
Yaani nini
Ninachoomba serikali isaidie hili jambo, kwa sababu hili jambo ni zito. Kijana wangu alikuwa auawe, lakini naona mambo yanapoa poa tu, yanapooza pooza. Mimi naomba serikali ichukue hatua za kisheria. Shangaza kwa sababu hao wakwe au wazazi wake na huyo mke wamekuja huku wala hawakunisalimia mimi, na tumekutana pale kituoni, lakini
Wamekuja kwa nani?
wamekuja kwa huyo kijana wangu na huyo mtoto wao hayupo.
Kwa wako nyumbani.
Nimesikia hivyo ila sijaenda hapo, ndio nataka niende nikaangalie kama wapo, lakini nimeambiwa kwamba wapo pale na watoto wako pale, na sijui wanafanya nini wakati wao ndio wanataka kumuua mtoto wangu.
Ehe.
Kwa sababu mara ya kwanza kijana wangu alikuwa yuko ana msimamo kabisa, lakini kwa sasa hivi amebadilika. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna imani za kishirikina ziko pale. Kuna vitu wamelete. Kuna vitu wamelete kupulizia pulizia pale. Huyo kijana wangu sasa hivi amebadilika kabisa. Ndio. Amebadilika usemi wake. Kwa mara ya kwanza alikuwa anaongea vizuri kwamba kesi hii iende mbele, lakini sasa hivi anasema kwamba sitaki kesi. Hilo ni jambo linanishangaza. Anasema eti anahurumia watoto. Anahurumia watoto, na kama wangemuua angewahurumiaje? Maana walikuwa wamuue, sasa hivi anasema anawahurumia. Nani angewahurumia kama alikufa?
Alipotafutwa, kamanda wa polisi mkoani Arusha Justin Masejo kuhusiana na tukio hilo, alisema kwamba kwa sasa hana taarifa hizo, lakini ataendelea kulifuatilia na kutoa taarifa.